Hadithi zilizokuja kusema unatakiwa usali usiku wa nisfu Shaaban, idha kana lailatan nisfu min Shaaban, idha kana an-nisfu min Shaaban faqumu lailaha, simameni usiku wake. Anasema hadithi zote zilizokuja kubainisha fadhila ya usiku huu zote ni dhaif, bal ni mawdhu'. Ka hadithi Ali, ni mfano wa hadithi ya Ali kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, man salla lailatan nisfi min Shaaban, yoyote mwenye kusali usiku wa nisfu ya Shaaban, mi'ata rak'atan, mwenye kusali usiku wa lailatan nisf rakaa 100, bi alfi qul huwallahu ahad, akasoma qul huwallahu ahad 1000, qada Allahu lahu kulla hajatin talabaha tilka al-laila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkidhia haja zake zote alizomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku ule. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wal ajabu, na jambo la kushangaza na jambo la kustaajabisha, mimman shamma raihata al-ilmi bis-sunan, kwa yule ambaye kwamba ameonja harufu ya ilmu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yaghtarra bimithli hadha alhadhayan wa yusalliha, kwamba mtu anahurika na kupuzukwa. Kupuzukwa ni mtu kupayuka kama unapokuwa usingizini, wazungumza hali ya kuwa hujifahamu. Akaziita hizi hadithi zinazobainisha masala ya fadhila ya usiku wa Lailatan Nisf hadhayanun, ni kupayuka na kuzungumza kama ambao kwamba wewe uko usingizini hujifahamu.